Ba Kassim Kiduku champion, tuambie kesho, baada ya Tanzania kukukosa muda mrefu kwenye ringi, hatimaye kesho unarudi kwenye knockout ya mama, tuambie ni nini utakuja kuwa surprise nacho wa Tanzania?
Kikubwa tumejiandaa vizuri na fight na ni muda mrefu sijacheza Tanzania, umeona, lakini napenda kuwahakikishia Tanzania wenzangu kikubwa dua zao, na mimi naamini kwa uwezo wa Allah nitafanya vizuri na nitaonyesha mchezo wa tofauti
Madini na wapi hiyo kwangu sio sababu, nachohitaji ni kufanya wafanye washike adabu. Kila jambo lina msimu, kuja na kuondoka na mama, ukifika jua kifuatacho kutotoka gagana upo huwa haliwali kama
Okay, asante asante DJ, muda unazidi kuyoyoma.
na siku zote walivyonizoea. Kwa hiyo wakae tayari kwa mchezo mzuri ambao nitaonyesha kesho inshallah.
Without wasting any time, please get to close and face off each other.
Mpinzani wako anaonekana kama anakujua sana, kwa sababu wamesema wewe ni bondia wa historia, sio kwa sasa.
Mwangaliane, sogeleaneni hapa mbele, sogeeni kwa hapa mbele, face off. Wanaangaliana, anasema kipimo tunaendana.
Whatever vyote tutakavyoongea, lakini siku hiyo mikono ndio itaongea kesho panapo majaliwa, lakini mimi naamini nimejiandaa vizuri na yeye pia akajiandaa vizuri, kwa hiyo tutaonyesha mchezo utakao kuwa bora zaidi.
Kinywele style kidogo kama zinataka kuendana, wote tumeshika viuno, na kesho itakuwaje? Nani atamchapa mwenzake? Hata rangi, mimi mweupe, wewe mweupe, nitajua kesho inakuwaje.
Tutegemee milioni ya mama, milioni 10 ya mama ikipanda gari kuelekea Morogoro.
Asante sana. Uzito wao bwana huyu Kalolo
Mama kawaponza hawa.
Mama,
ameruka na
Kawaponza.
kwa nini kawaponza?
53.6 na Gomez kutoka Ufilipino 53.4.
Milioni 10 itatoa watu damu ya Mungu.
Uzito ni bantam, kwa hiyo pigano lipo, wanalimana kesho.
Unatuambia mama kawaponza na milioni 10 itawatoa damu. Kwa maana ya wewe mama kusema milioni 10 itakuwa mezani ndio kawaponza wapinzani.
Sikia huku wasiwasi. Naam.
Nasema kwa uwezo wa Allah milioni 10 tutaichukua ya mama.
Huyu ndio sasa hivi analibeba kabila la Kisambaa mgongoni. Ndugu wangu, sina haja ya kufundisha namna gani ya kusema.
Na mama kwanza anatupa hamasa vijana wake ili tuendelee kufanya vizuri, na inshallah kesho tutaonyesha mchezo utakao mzuri zaidi
Mwangalie mpinzani wako, waangalie wa Tanzania, unasemaje kesho?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi
na Watanzania watafurahia. Asante.
Twaha, kwa kumalizia, Watanzania hatuja kuona kwa kipindi fulani hivi, tutegemee kumuona Twaha mwingine ama tutamuona yule yule Twaha ambaye siku zote tulikuwa tunamuona?
Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo, na pia ningependa kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Keshas in Good Life.
Nimeongea hapa ila unaona hujanisikia. Nimesema kwamba ninabadilisha formula.
Sina kikubwa cha kuzungumza ila kaka jamaa kazunguka tajichanganya aka.
Inshallah kesho Watanzania tunaona mchezo wa tofauti na walivyonizoea. Inshallah.
Twa,
Ana kakioi.
mapambano yako ya mwisho ya Tanzania hapa, watu walikuwa kama wana mashaka mashaka nayo, yani wana mashaka na huo ushindi.
Ani kaingia kichoo cha kivi kioi.
Maji hapo.
Tutegemee knockout itapatikana kesho ili kuiondoa hilo lote?
Unasemaje?
Huyu jamaa kaingia choo cha kike, ani kisonga sana.
Tunasema inshallah tutacheza vizuri na mchezo utaonekana, na pia Mungu ataponijalia nafasi ya kupiga KO nitafanya finishing.
Sasa kwa sababu wasiwasi wewe Kisambaa pia unakijua. Okay.
Yeah, asante.
Asante sana.